Kwa jina mimi naitwa Jesna Kimei, naishi Moshono. Katika madhabahu hii nililetwa na mama yangu anasali hapa, na nilivyofika maeneo haya namshukuru Mungu kwamba niliweza kumwona Mungu katika madhabahu hii ya Nguvu ya Utimilifu. Nilikuwa naumwa, nilikuwa nikiamka asubuhi nimechoka, lakini nilivyofika mahali hapa nikawa ni mwepesi, nikawa nimekuwa, yani nimebadilika. Nikawa siumwi tena ninavyokuwa naumwa. Namshukuru Mungu pia kwa hilo. Kwa kweli nilivyokuwa nasikia habari ya keki, niliona ni kama keki ya kawaida, na sikuichukulia kama nilivyokuwa nafikiria itakavyotokea. Niliona ni keki ya kawaida, na baba alivyosema kwamba asiyeniamini asile keki hii, mimi nikaona, yani ndani yangu ikawa kwamba siwezi kula hiyo keki. Nilikaa sana, lakini baadaye nikajikuta nimenyanyuka, nikaunga foleni, nikafika mpaka kwa baba, akanilisha keki. Baada ya kupokea kile kipande cha keki, nilianza kusikia kama usingizi. Nikawa natembea tu ili niweze kufika kwenye kiti, na hisi sikuweza kufika kwenye kiti, ule usingizi ukawa umenipitia. Baada ya kunipitia ule usingizi, niliko kuwepo nilikuwa sehemu moja penye utulivu, alafu kuna watu wamevaa nguo nyeupe pe, yani nyeupe haswa. Wakawa wamenipasua, wakawa wanatoa vitu kama nyoka, yani kama manyama manyama, wanatoa wanaweka pembeni, wanatoa wanaweka pembeni. Yani mimi nawaona kabisa wanavyofanya ile kazi. Baada ya hapo wakanishika kichwani. Walivyonishika kichwani, nikahisi kama kichwa changu kimetolewa kitu kizito, alafu nikawa nimekuwa mwepesi, alafu ikaonekana kama yani nikawa niko free, yani sikuwa kama nilivyokuwa mwanzo. Baada ya hapo walivyomaliza wakanishona, wakamaliza kunishona, akatokea baba na mavazi aliyokuwa ameyavaa yanang'aa kuliko nilivyokuwa nayaona hapa mwanzo. Yani yanang'aa mpaka yanatisha. Akaambiwa, haya, mchukue mwanao tayari. Baba alivyonichukua basi nikashtuka, nikajikuta niko kwenye kiti na baba ndo alikuwa anamalizia ibada. Nikatoka nikaenda nyumbani. Kitendo cha kufika nyumbani sikukaa hata dakika 10, nikaanza kusikia vibaya, nikaanza kutapika. Nilitapika, na ninachokitapika ninatapika rangi ya light blue, yani kama maji ya baharini, rangi ya light blue, alafu ni mlenda, yani mpaka nifute ndo unaweza ukakatika, lakini nilitapika mno. Natapika, naenda kuharisha, nikimaliza kutapika naingia uani, naharisha mabonde mabonde, alafu ni meusi, yani kama vile sijui niseme nifananishe na kitu gani, ni kitu cha ajabu mno ambacho mimi sijawahi kukiona. Nilikuwa katika hiyo hali kama masaa 2 au 3. Baada ya hapo nikapata usingizi mzuri tu, nikalala. Asubuhi nimeamka niko vizuri, sisikii hata mahali pananiuma, hata vile nilivyokuwa na hema napata vichomi huku sivisikii, yani sisikii, yani hata kuwaza siwazi, yani hata chochote kile, yani Nikawa siwezi yani nikajiona kama vile, yani nimejiona kama mtu wa tofauti na nilivyokuwa mwanzo. Kwa hiyo nikawa nalala toka hiyo Jumapili, nikawa napata usingizi mzuri, naamka muda unaotakiwa, wala sichoki wala sifanyi nini. Kabla ya hapo huwa nilikuwa nasumbuliwa na tumbo. Nilikuwa nasumbuliwa na tumbo maeneo ya kitovu. Yaani ninaumwa mpaka nalazwa. Na wakipima hospitalini hamna kitu chochote. Nikawa nasumbuliwa na kifua. Yaani toka nimezaliwa ugonjwa ulikuwa nasumbuliwa nao ni kifua na tumbo, ndio kilichokuwa kinanisumbua zaidi ya miaka yapata, yani niseme Jumapili ya juzi ndio ilikuwa ndo mwisho wangu wa mimi kuumwa. Lakini nilikuwa nalazwa hospitali mwezi mzima, naweza nikalaza nikawa nimekaa siku 3 nyumbani. Yaani nikilala nakaa wiki 2 hospitali, nikiruhusiwa nakaa siku 3 narudi tena hospitali. Kwa hiyo nakuta nasumbuka kwa hiyo hali kwa muda mrefu sana. Yapata sasa miaka 30 nikisumbuliwa na hiyo hali. Lakini namshukuru Mungu, toka Jumapili mimi ni mzima wa afya, siumwi popote, sisikii kichomi chochote, yani niko vizuri. Kwa watu ambao hawamwamini Prophet, mimi kama mimi cha kwanza nilikuwa simwamini. Na hata mama siku alivyokuja kuniambia kwamba njoo kanisani kwa Morombo, alichukua muda sana mpaka kunifikisha hapa. Yaani kila akiniambia namuitikia, lakini unakuta Jumapili inafika siendi. Kila Jumapili ikifika siendi. Kwa hiyo alipata wakati mgumu, alipata kazi sana kunileta maeneo haya. Na nilipofika maeneo haya, yani siku ya kwanza naingia hapa, niliona utofauti, lakini nilinyamaza. Uaminifu wangu umekuja kwenye keki. Yaani ile keki ndo nilikojua kwamba baba mahali hapa Mungu yupo na baba anamtumikia Mungu aliye hai. Kwa sababu mwanzo mimi nilikuwa siamini chochote. Lakini na pia hata hiyo keki pia nilikuwa siiamini. Lakini nilikula kwa sababu yeye alisema asiyeniamini asile keki hii. Yaani nimeenda ili kuonekana kwamba na mimi ninamwamini. Kumbe ni Mungu alikuwa ananitafuta kwa njia hiyo. Kwa kweli katika madhabahu hii ya nguvu ya utimilifu, Mungu yupo. Mungu yupo kazini. Na huwa Mungu hawai wala achelewe. Anatenda kazi pale wakati unakofika kufanya kazi. Kwa sababu mimi nimezunguka makanisa mengi. Nimeenda kila kanisa, lakini tatizo langu likawa liko pale pale. Lakini nimekuja kuponea katika madhabahu ya nguvu ya utimilifu. Kweli baba yetu anamwabudu Mungu wa ukweli, na Mungu yuko mahali hapa, na yeyote yule ambaye asiyemwamini, mimi namshauri amwamini baba kwa sababu anamtumikia Mungu aliye hai. Mimi ni mtoto wa Prophet kuanzia sasa. Yaani toka ile Jumapili nilikabidhiwa kwa baba kwamba mchukue mwanao huyu hapa, na baba akanipokea kwa mikono yote miwili, na mimi naamini kabisa niko sehemu sahihi na niko sehemu salama, na mimi nitaitwa Jesna Jackson Prophet. Nampenda sana babangu, alikonitoa ni mbali mpaka hapa nilikofika. Ni watu walioko nje ambao wanaumwa na kitu chochote kile, hata kama wanaumwa ukimwi, hata kama wanaumwa TB, hata kama wanasumbuliwa na mizimu. Yaani mimi naomba tu mwenye mgonjwa yoyote aliyoko hospitali, aliyekaa miezi, siku, miaka, waweze tu kumsafirisha maeneo ya hapa kwa Mrombo, kwa baba yetu Prophet Jackson, atapona, na siku anayoingia tu katika ukumbi huu atapona kabisa na atarudi akiwa mzima.